Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi pamoja na wananchi wamefanikiwa kuopoa miili 9 inayotokana na ajali ya mtumbwi uliozama Septemba 25 mwaka huu katika Ziwa Victoria. Ajali hii ilitokea majira ya saa 11 jioni katika mwalo wa Bwiru Wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, ambapo mtumbwi wenye namba za usajili TMZ 012212 unaomilikiwa na Amoni Lutabanzibwa ukiwa na abiria wanaokadiriwa kuwa zaidi ya 31 ukitokea mwalo wa Kirumba jijini humo kwenda kisiwa cha Goziba kilichopo Wilaya ya Muleba mkoani Kagera uligonga mwamba, hali iliyopelekea kupinduka na kuzama. Akizungumza leo Septemba 28 mwaka 2024, Mrakibu Msaidizi wa Zimamoto na Uokoaji ambaye pia ni Kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mkoa wa Mwanza Deusdedith Rutta amesema jana Septemba 27 mwaka huu saa 12 jioni mwili mmoja uliopolewa, huku leo Septemba 28 wakiopoa miili 7, hivyo kufikisha idadi ya miili 9 iliyopolewa mpaka sasa.
Mwendelezo wa zoezi hili la uokoaji tunaendelea vizuri toka tarehe 25, vikosi viko majini kwa ajili ya utafutaji na uokoaji. Naomba niseme kwamba kwa siku ya jana jioni majira ya saa 11 kuelekea saa 12 tulifanikiwa kupata mwili mmoja wa mtu ambaye ni mwanaume ambaye naye alipata kadhia katika boti hiyo. Vivyo tumeendelea na zoezi la uokoaji na siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 9 alfajiri majira ya saa 12 tulifanikiwa kupata mwili mmoja tena ambao nao ulikuwa ni wa mtu ambaye ana jinsia ya kiume, na ilipofika majira ya saa 4 tulifanikiwa pia kupata miili mingine 6. Kwa hiyo kwa siku ya leo tu zoezi zima la uokoaji tulifanikiwa kupata miili 7. Kwa hiyo tukichukua miili 7 tumepata leo na ule mwili wa jana mmoja na ule ambao tulipata tarehe 25 wa mtoto mdogo ambao alikuwa na umri wa miaka 4, tuna jumla ya miili 9 mpaka sasa ambayo imepatikana. Zoezi la uokoaji linaendelea. Wazamiaji wetu mahiri kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanaendelea na kazi hiyo ziwani. Hivyo tunashirikiana na vikosi vingine kwa ajili ya uokoaji huo. Pia boti hii ya Sea Falcon ilikuwa inatoka Mwanza kuelekea Goziba. Hiki kisiwa cha Goziba kiko wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea, bado halijafungwa, na nitoe rai, miili yote hii ya watu ambayo tumeiopoa tumeikabidhi kwa wenzetu wa Jeshi la Polisi kwa ajili ya taratibu zingine za kiuchunguzi, na imepelekwa katika hospitali ya Sekou Toure. Ipo iliyotambulika na ipo ambayo haikutambulika. Kwa mfano, katika siku ya leo miili ambayo tumeitoa 7, kati ya miili 7 ni miili mitatu tu ambayo imetambulika. Kwa bado tuna miili mingine 4 bado haijatambulika. Hivyo nitoe rai kwa wananchi mbalimbali wa mkoa wa Mwanza na ambao wako nje ya mkoa wa Mwanza ambao wana ndugu zao ambao wakisafiri kwa kutumia boti hii kufika katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure kwa ajili ya utambuzi wa miili hiyo.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa akizungumza leo na waandishi wa habari nje ya ofisi yake amesema ni dhahiri kuwa abiria walikuwa zaidi ya 31 kama ambavyo waliambiwa na nahodha wa mtumbwi huo pamoja na abiria waliokuwemo, huku akiahidi kutoa idadi kamili pindi zoezi la uokoaji likiisha.
Taarifa tuliyotoa ya ile idadi ya watu ambao ilisemekana walikuwa kwenye mtumbwi ni taarifa iliyotolewa na nahodha wa kile chombo, msaidizi wake, lakini na baadhi ya abiria. Kumbuka ule mtumbwi ni mtumbwi ambao ulikuwa hauruhusiwi kubeba abiria. Hivyo katika uchunguzi tuliofanya pia hatukupata manifest, orodha ya abiria ambao walikuwa wamesafiri siku hiyo. Kwa hiyo pale kila mtu alikuwa anasema stori ya kwake, lakini sisi ndo maana hatukuishia tu hapo. Tulipokea maneno yao, lakini tukajikita katika kuendelea na doria. Ndio maana katika doria hiyo watu waliopatikana wamepatikana kupitia jitihada za vyombo vyetu, Jeshi la Polisi, Idara ya Zimamoto na Uokoaji pamoja na wananchi. Kwa hiyo tangu siku ile hatukuwahi kuridhika kwamba sasa watu wameisha. Hata sisi tuliona zile state kauli zao hazijakaa sawa.
Na ndio maana tulijiongeza katika kagua maeneo yote na hatimaye leo tukapata watu hao. Na ndio maana nimesema hata leo lile zoezi letu la doria bado linaendelea.
Hata hivyo, Kamanda Mtafungwa mbali na kutaja majina ya miili minne ambayo imefahamika, amedai mkuu wa mkoa wa Mwanza ametoa majeneza, fedha pamoja na usafiri, huku akitoa wito kwa wananchi kufika hospitali ya rufaa mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure kutambua miili ambayo bado haijatambulika.
Watu hao ambao wametambuliwa kwa majina na ndugu zao, majina yao ni haya yafuatayo. Wa kwanza anaitwa Furaha Bundere Luhemeja. Huyu makazi yake ni wilaya Sengerema, ana umri wa miaka 17 na kazi yake ni mvuvi. Mwingine ni Kelvin Salvatori Diganama. Huyu makao yake ni Sengerema, eneo linaitwa Migombani, lakini ana umri wa miaka 20 na kazi yake ni ukulima. Mwingine ni Rashidi Juma Kalala. Huyu ni mkazi wa Ibanda, eneo la Kirumba katika wilaya hii, wilaya ya Ilemela. Ana miaka 33, kazi yake ni mvuvi. Mwingine ni Benene Boaz. Huyu ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 57, naye ni mkazi wa Bugongwa wilaya ya Ilemela, kazi yake ni mvuvi. Miili ya watu wanne bado haijatambuliwa na imehifadhiwa katika hospitali ya Sekou Toure ikisubiri kutambuliwa na taratibu za kufanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na madaktari zimekwisha andaliwa ili baada ya hapo iweze kuchukuliwa na yenyewe kuhifadhiwa kwa ajili ya mambo ya mazishi. Kwa ile miili ambayo tayari imetambuliwa, ndugu zao wameweza kuchukua miili hiyo kwa ajili ya mazishi. Basi hii kuwajulisha wakazi wote wa mkoa wa Mwanza na maeneo mengine kufika katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya kuangalia miili ya watu hao wanne, na endapo wataweza kutambuliwa basi taratibu zikamilishwe ili iweze kuhifadhiwa. Lakini sambamba na hayo, ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza nichukue nafasi kumshukuru tena kwa sababu katika tukio hili ameweza kutoa majeneza kwa kila mwili ambao umetambuliwa pale. Lakini sambamba na hilo ametoa kiasi cha shilingi 100,000 kama ubani kwa kila mwili uliopatikana. Wanapokwenda kuzika wanaondoka na ubani wao wa serikali, ofisi ya mkuu wa mkoa, kiasi cha shilingi 100,000. Lakini pia ofisi yake imetoa usafiri kwa kila mwili uliopatikana kusafirishwa kutoka hospitalini katika mochwari ya Sekou Toure hospitali hadi kule ambapo anakwenda kupumzishwa.
Hata hivyo, nao baadhi ya wananchi walioshiriki katika zoezi la utafutaji na uopoaji miili ya wahanga wa ajali hiyo wametoa ya moyoni kuhusiana na zoezi hilo.
Lakini nipende kutoa rai kwenye mamlaka husika ambazo zinadili na mambo ya usafirishaji. Manake wakati mwingine tunapoona matukio kama haya yanatokea na tunapoteza nguvu kazi kubwa ya taifa, watu wanakufa maji. Saa nyingine wao wanafanya check up, hasa wale watu wa LATRA pamoja na vyombo vingine vya usafirishaji wafanye check up sana kuangalia hivi vyombo ambavyo vinakuwa vinabeba mizigo na abiria, usalama wake ukoje, ili kusudi tusiendelee tena kuwa na zoezi la kupoteza watu. Kama usimamizi utakuwa ni mdogo, Taendelea kupoteza watu wengi ziwani, na watu wengi wataendelea kufa maji. Kwa hiyo ninaomba serikali iweke mkazo kwenye hivi vyombo vinavyotumia usafiri wa maji Ziwa Victoria.
Nilikuwa nashauri tu hivi vyombo vya majini wawe navyo makini sana. Naona kama namna hiyo wanavyosema ilikuwa ni ya muda mrefu hivi ni haziko vizuri, na ukiangalia ni chombo cha majini ambapo ni kitu cha hatari sana.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.